Kauli hiyo imetolewa leo na Askofu Msaidizi wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Method Kilaini, katika mkutano wa Shirika la Maendeleo ya Wanawake Barani Afrika WiLDAF pamoja na viongozi wa dini mbalimbali uliofanyika katika ukumbi wa St. Gaspar jijini hapa.
Katika namna ya tunavyokwenda, kwa sababu kuna vitu vingine vinavyoleta changamoto kwa kina mama kiasi kwamba wanaogopa hata kuingia. Kuna udhalilishaji, kuna matusi, kuna kudharauliwa, kuna mambo mengine mpaka kina mama huko siingii jamani. Tunataka tutafute namna gani tunaweza tukaingiza katika sheria zetu, katika sera zetu na katika muono wetu kama viongozi wa dini, na vile vile kuingiza katika sheria za nchi na katika viongozi wa nchi, ili tujenge namna ya kuwafanya wanawake waingie kwa wingi zaidi na washiriki katika wingi zaidi katika uamuzi.
Katika mkutano huo pia alikuwepo Sheikh Mustafa Shaban ambaye ni Sheikh mkuu wa mkoa wa Dodoma na mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini na madhehebu mkoani Dodoma, naye alielezea nguvu ya viongozi wa dini katika swala hilo.
Kwa hiyo viongozi wa dini tunapaza sauti zetu kama viongozi wa dini kwamba swala la uongozi kwa mwanamke au kushika nyadhifa au madaraka ni swala lipo katika sheria na vitabu, ndani ya sheria na ndani ya vitabu vyetu vitakatifu, Qurani, Bible, Injili na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tunatambua hata historia inasema huko nyuma wanawake walishika majukumu na walishika madaraka. Tukimkoti mke mmoja, mke wa Mtume Muhammad ambaye anaitwa Sayyidatuna Khadija, kabla ya kuolewa na Mtume alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana.
Anna Kulaya ni mkurugenzi wa shirika hilo la maendeleo ya wanawake barani Afrika, yani WiLDAF. Anaelezea ni kwa nini wamekuwa wakiwashirikisha viongozi mbalimbali wa dini nchini katika kuwasaidia kuongeza nafasi za ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi.
Tukumbuke kwamba nchi yetu ya Tanzania tuna watu ambao wana dini mbalimbali. Tuna Waislamu, tuna Wakristo, lakini pia tunajua hata kuna watu wa kimila ambao hao tutakuwa na mdahalo wakati mwingine. Lakini leo tuko hasa na viongozi kutoka dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo, tukiangalia umuhimu wao na nafasi yao kuchagiza katika kuongeza hizi nafasi za wanawake. Na tunafanya hivyo kwa sababu mpaka sasa bado takwimu zinaonyesha nafasi ya wanawake katika masuala ya uongozi bado iko chini sana.
Shirika la maendeleo ya mwanamke barani Afrika WiLDAF limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mwanamke anatoka katika mfumo kandamizi na kushiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo, ikiwemo kupata nafasi katika ngazi mbalimbali za maamuzi. Fredi Cheti, Dodoma TV.